Naamini kwamba hujambo na karibu sana kwenye Diplomasia Leo, na leo tunaangalia uhusiano kati ya nchi mbili, Tanzania na Nigeria, na huu ni uhusiano wa muda mrefu, uhusiano wa kihistoria, na kuongea mengi ambayo yanafanyika kwa ushirikiano wa nchi hizi mbili. Tunaye balozi wa Tanzania nchini Nigeria, Dr. Benson Bana, tutazungumza naye akiwa huko Nigeria, lakini tukumbuke kwamba Dr. Bana yeye anatuwakilisha katika nchi nyingine mbalimbali ambazo zipo Afrika Magharibi na baadhi ya nchi Afrika ya Kaskazini kama vile Ghana, Senegal, Ivory Coast, Mali, lakini pia mashirika mengine mbalimbali makubwa kama vile Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB na taasisi nyingine mbalimbali kubwa barani Afrika, na tutafahamu mengi zaidi ambayo yanafanyika hasa kati ya Tanzania na Nigeria. Na huyu hapa Dr. Benson Bana, karibu sana Dr. Habari za hapo?
Njema tu, na kushukuru sana kuwa nami siku ya leo.
Naam, na leo tuangalie Tanzania na Nigeria. Najua kuna mengi kuhusiana na kazi ambazo unazifanya hapa, lakini kwa leo tuangalie Tanzania na Nigeria, mambo gani ambayo yanafanyika. Kwa kuanzia, hali ya uhusiano wetu ikoje kwa sasa ukizingatia pia historia ya nyuma?
Labda nianze tu nyuma kwamba kituo cha ubalozi wa Jamhuri ya Muungano nchini Nigeria kilichoko jijini Abuja kina dhamana ya uwakilishi katika nchi 15 za Afrika Magharibi ambazo vile vile ni wanachama wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi, yani ECOWAS, pamoja na taasisi kuu mbili za kimataifa ambazo ni Benki ya Maendeleo ya Afrika na Jumuiya ya Uchumi wa nchi za Afrika Magharibi, yani ECOWAS. Nchi ambazo tuna dhamana ya uwakilishi nazo ni Benini, Burkina Faso, Cote d'Ivoire, zamani Ivory Coast, nchi ya Ghana, Guinea Bissau, Guinea, Liberia, Mali, Mauritania, Niger, hapa Nigeria, Senegal, Sierra Leone, The Gambia na nchi ya Togo. Na kwa swali uliloniuliza hali ya uhusiano ikoje kati ya Tanzania na Nigeria, naweza nikasema uhusiano wetu ni wa kihistoria. Sisi tulifungua, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilifungua ubalozi wake Nigeria mwaka 1970. Na mimi Benson Bana ni balozi wa 11 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini hapa, na hiki kituo alianza kukihudumia Balozi Mwasakafyuka, lakini vile vile kilihudumiwa na hayati rais wa awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Benjamin William Mkapa alihudumu katika kituo hiki. Kwa hiyo kituo hiki kina historia kubwa. Na ukiniuliza hali ya uhusiano ikoje, hali ya uhusiano wa uwili kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na shirikisho la Jamhuri ya Nigeria ni uhusiano mzuri, sio tu mzuri bali mzuri sana. Tunahusiana vizuri, viongozi wetu wanakubaliana katika mambo mengi ya jumuiya za kimataifa ndani ya Umoja wa Afrika, Umoja wa Mataifa. Vile vile tunashirikiana katika kusaidiana, kama na kwa mfano Nigeria inataka kuwa na mgombea katika WTO kwa mfano, au jumuiya za kimataifa au taasisi nyingine za kimataifa, wakituomba tuunge mkono mgombea wao, kama hatuna sababu ya kukataa, tunawaunga mkono tena kwa nguvu zote. Vile vile tuna mahusiano makubwa baina ya taasisi zetu. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vina mahusiano na vyombo vya ulinzi na usalama vya Nigeria kwa maana ya kubadilishana maafisa na mafunzo. Vile vile wa Nigeria wanapenda sana kuja Tanzania kuona mifumo yetu ya uendeshaji, hasa uendeshaji wa hospitali, hasa upande wa huduma za afya. Majimbo mengi yanapeleka watu wao nchini Tanzania kujifunza jinsi mfumo wetu wa afya, hasa wa bima ya afya, unavyofanya kazi, kujifunza juu ya mfumo wetu wa serikali za mitaa unavyofanya kazi, kujifunza mambo mengine mbalimbali ambayo yanasaidia kubadilishana uzoefu, kubadilishana maarifa. Kwa hiyo Nigeria imekuwa ikituma wafanyakazi wake wengi tu kwa makumi Hata bunge, mabunge yetu yana uhusiano mzuri tu.
Sasa
Nigeria imewahi kutuma wabunge wake na wafanyakazi wa bunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano kujifunza mfumo wa uendeshaji bunge na mfumo wa huduma kwa wafanyakazi wa bunge na wabunge wenyewe. Yapo maeneo mengi ya ushirikiano, nitaendelea kuyataja kwa kadri tutavyoendelea kuzungumza.
sawa sawa. Sawa, Nigeria ni nchi ambayo inasifika kwa idadi kubwa ya watu kuliko nchi zote Afrika, ikikadiriwa kuwa na watu zaidi ya milioni 200. Na unavyozungumzia watu unazungumzia soko, unazungumzia biashara. Tunatumiaje nafasi hii?
Aha, asante sana. Kama ulivyosema ni sahihi. Nigeria ni ndio nchi yenye watu wengi sana barani Afrika. Wanakadiriwa kuwa watu 215 milioni hivi sasa, na ina watu wengi vile vile wanaoishi diaspora. Inakadiriwa kuwa na watu milioni 25 wanaoishi ughaibuni. Kwa hiyo ni soko kubwa. Kila taifa duniani lingependa kuwa na mahusiano na Nigeria kwa sababu ya soko. Sasa sisi tunaitumiaje soko hili? Kama ubalozi tunayo dhamana ya kuhakikisha kwamba mazao yanayozalishwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya Tanzania bara na Zanzibar yanapata soko katika shirikisho la Jamhuri ya Nigeria. Wa Nigeria wanapenda sana kununua katani, mvinyo, chai, kahawa, viungo vya chakula kutoka Zanzibar. Hiyo kwa kweli ni biashara inayofanyika, lakini sasa ukishanunua Tanzania hatujui wanapeleka wapi. Anaweza akaleta soko la Nigeria au asilete. Hiyo sio dhamana yetu. Sisi tunachofanya ni kuwashawishi inavyowezekana kununua mali, bidhaa inayozalishwa Tanzania. Hilo tunalifanya, isipokuwa kuna changamoto tu ya usafiri. Niliwahi kuongea na mzalishaji kahawa Tanzania, akaniambia mzigo wake alipata soko la kuuza kahawa Lagos. Mzigo ulichukua miezi 3 kusafiri kutoka bandari ya Dar es Salaam kupita sijui Durban mpaka ufike bandari ya Lagos. Kwa hiyo kwa mfanyabiashara mzigo ukichukua muda mrefu na kiasi hicho anaona hakuna tija. Lakini bado tunaendelea na ushawishi, kushawishi hata shirika letu la ndege la Tanzania kuanzisha safari za moja kwa moja kutoka miji ya Tanzania, Dar es Salaam, Kilimanjaro, Kia mpaka Nigeria au nchi nyingine za Afrika Magharibi. Hilo tuko kwenye mchakato.
Sawa sawa.
Tulishaambiwa na wenzetu wa shirika la ndege la Tanzania kwamba wanafanya upembuzi yakinifu, wanafanya kwanza tafiti waone ubora wa soko na uwezekano wa kuanzisha safari za moja kwa moja. Tuna imani kwamba hilo linaweza litafanikiwa na safari hizo zitakuwepo. Zikiwepo ni njia mojawapo itakayosaidia kukuza biashara baina ya Nigeria na Tanzania. Na of course mpango wa Tanzania wa kuweza kununua ndege ya mizigo nao unaweza ukasaidia kufikisha bidhaa za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika soko la Nigeria, soko la watu milioni 215 na ushei.
Ndio. Sawa sawa. Tunavyozungumzia biashara ndio diplomasia ya uchumi hiyo ambayo umepewa jukumu la kutekeleza, na tunazungumzia pia kuvutia wawekezaji kutoka hapo kuja kuwekeza Tanzania. Tunajua hapa nyumbani mwekezaji maarufu Aliko Dangote amekuwepo na wengine, lakini kwa upande wako wewe tangu umekuwa balozi umeweza kuwashawishi wawekezaji wangapi ama kiasi gani kuja kuwekeza hapa nyumbani?
Swali gumu. Ni kweli mpaka sasa hivi mwekezaji mkubwa kutoka Nigeria ni kampuni ya Alhaji Aliko Dangote. Hiyo kwa kweli tunamshukuru, tunampongeza sana. Na sasa hivi kama balozi nimebeba dhamana ya kuendelea na ushawishi kwa kushirikiana na mamlaka na viongozi wetu serikalini, viongozi wakuu, kuweza kumshawishi tena aone uwezekano wa kujenga kiwanda cha mbolea nchini Tanzania. Utakumbuka mwezi Mei mwaka jana Alhaji Aliko Dangote alifanya ziara na akapata fursa ya kuonana na Mheshimiwa Rais. Katika mazungumzo yake, Dangote alionyesha nia ya kuwekeza katika ujenzi wa kiwanda cha mbolea. Na hivi mwezi Mei mwaka huu, mimi na maafisa ubalozi hapa tulifanya ziara mahususi kutembelea mji wa viwanda wa Dangote jijini Lagos. Nia yetu kubwa ilikuwa ni kupata fursa ya kumshawishi tena aliweke mezani hiyo hoja ya kuwekeza katika ujenzi wa kiwanda cha mbolea Tanzania. Hilo tumelifanya, lakini vile vile kuna kampuni ya Sahara, ni kampuni wanaita Sahara Group huku, Hii ni kampuni inayowekeza katika uhifadhi wa mafuta. Imejenga matenki makubwa Vijibweni hapo Kigamboni. Nao tunawashawishi waone uwezekano wa kuweza kuwekeza hata kwenye uwanja wa Msalato unaojengwa Dodoma, kujenga matanki ya mafuta. Ni kampuni kubwa, imewekeza sio chini ya dola za Kimarekani milioni 150 na kitu nchini Tanzania. Alafu kuna kwenye taasisi za kifedha, kuna benki ya United Bank for Africa ambayo vile vile imewekeza katika sekta ya fedha. Kuna matawi ya benki hiyo nchini Tanzania, na hivi mwezi Novemba mwaka jana rais wa benki hiyo UBA, United Bank for Africa, Mheshimiwa Tony Elumelu alipata fursa ya kuonana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nina imani katika mazungumzo yao fursa za uwekezaji ziliendelea kujadiliwa. Sina uhakika, lakini nina imani hiyo. Alafu kuna vile vile GT Bank nayo imewekeza Tanzania katika sekta ya fedha. Kwa hiyo ushawishi unaendelea, na sasa hivi tunaendelea kumshawishi tajiri namba 2 wa Nigeria aone uwezekano wa kuwekeza katika uzalishaji wa mpunga. Tunaendelea mpunga na miwa kwa ajili ya sukari. Kwa hiyo tunaendelea kila kukicha kuwashawishi watu wenye fedha hapa Nigeria kuona uwezekano wa kuwekeza katika sekta ya viwanda, sekta ya kilimo, sekta ya uzalishaji mafuta ya kula, sekta ya utalii, kujenga hoteli, sekta ya nyumba, real estate. Tunaendelea na ushawishi kwa kadri tunavyojitathmini na kwa kadri tunavyotathmini hali ya uchumi ya Nigeria. Hivi tu karibuni ni mambo ya uviko 19 ndiyo yaliathiri jitihada zetu, lakini tumejipanga, tumejiweka vizuri kuendelea kuwashawishi mabilionea wa Nigeria waone uwezekano wa kuwekeza Tanzania kwenye sekta ambazo zimeshaainishwa.
Sawa sawa. Ndio.
Na hivi ninavyozungumza, mtaalamu mmoja wa fedha wa uchumi ambaye amekaa Tanzania alifika Tanzania na kundi kubwa la wawekezaji kuweza kutafuta fursa kama zinavyoainishwa na kituo chetu cha uwekezaji TIC.
Sawa sawa. Na kushukuru sana Dr. Bado tunaendelea na nikukumbushe tu kwamba tunazungumza na Dr. Benson Bana ambaye ni balozi wa Tanzania nchini Nigeria na katika nchi mbalimbali 15, lakini pia taasisi mbalimbali ambazo ziko Afrika akiwakilisha Tanzania. Tuende mapumziko mafupi, tutarejea muda si mrefu kuendelea. Na tumerejea tena na tunazungumza hapa na balozi wa Tanzania nchini Nigeria na katika nchi nyingine 15 za Afrika, lakini vile vile taasisi mbalimbali zenye nguvu na ushawishi barani Afrika ikiwemo Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB, Dr. Benson Bana akiwa Abuja, Nigeria. Dr. ulikuwa unazungumza hapo namna ambavyo unawashawishi wawekezaji kuja kuwekeza nchini na pengine nini ambacho kinawashawishi, unaona ni kitu gani ambacho kinawavutia ambacho kipo Tanzania na ni kitu gani ambacho hakiwavutii, ama ni changamoto zipi ambazo zinakuwa ni kikwazo kwako wewe kuweza kufanikisha kuwaleta hapa nyumbani?
Asante sana, hilo ni swali zuri sana. Kitu kinachowavutia wawekezaji wengi kutoka eneo hili la uwakilishi, moja ni hali ya amani, usalama, utulivu, tunu za taifa letu. Mtu anajua kwamba akiwekeza Tanzania mtaji wake hauko kwenye mashaka, hakuna wasiwasi. Hilo ni jambo moja. Lakini jambo la pili, mtu anajua akiwekeza Tanzania mitaji yake anapata fursa ya kulifikia soko la Afrika Mashariki lenye jumla karibu ya watu 180,000 ukijumlisha kwamba na DRC Congo wamejiunga. Anapata fursa ya kufikia soko la nchi za SADC. Kwa hiyo hilo nalo linamsaidia mtu afikirie kuwekeza. Alafu vile vile Tanzania tuna ardhi, bado tuna ardhi, fursa ya ardhi ipo. Alafu vile vile sheria zetu za uwekezaji zinamruhusu akishawekeza
Ndio, ndio.
aweze kutoa nje sehemu ya mapato yake, sehemu ya faida yake bila bugdha. Hilo nalo linawashawishi. Lakini vile vile ni uimara wa uongozi wetu. Sisi tunawaambia wa Nigeria hapa, sisi tunabadilishana uongozi kwa njia ya kura Tangu tumepata uhuru hatujawahi kuahirisha uchaguzi. Viongozi wetu wanapatikana kwa njia ya kura na viongozi wetu wanapokezana vijiti vizuri tu.
Mm.
Rais wa awamu ya sita, rais wetu Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amepokea kijiti kutoka kwa mtangulizi wake, anaendeleza mema hayo na anayaendeleza kwa kasi yake na kwa jinsi dunia inavyojifungua. Kwa hiyo tunawashawishi, siasa zetu zimetulia, hatuna mikwala, hatuna mapinduzi sisi, tumetulia.
Mm.
Hali ya amani, usalama, hizo tunu zetu tuendelee kuzihifadhi. Ni sehemu moja inayowavutia wawekezaji kupenda kuwekeza mitaji yao Tanzania, wakijua Tanzania siku zote ni salama, ni kisima cha amani, ni nchi ambayo kwa kweli imejipambanua na mataifa mengine kusini mwa Afrika na Afrika kwa ujumla kwa kuhifadhi amani, tunu zake za ulinzi, usalama. Kwa hiyo mtu akiwekeza Tanzania mitaji yake ni salama, hilo
Naam, naam.
linawavutia na wanalijua hilo, na sisi hiyo ndio fimbo yetu hiyo.
Sawa sawa. Na ni kitu gani sasa ambacho kinakuwa ni kikwazo ama ni changamoto?
Kikwazo ya
Eh,
vikwazo sio vikubwa.
ndio.
Kikwazo kikubwa ambacho nikiongea nao ni kikwazo kikubwa ni usafiri, kukosa usafiri wa moja kwa moja kati ya Tanzania na Nigeria. Lakini kikwazo cha pili muhimu zaidi ni utaratibu wetu wa visa rejea, Waingereza wanaita referral visa.
Mm.
Sisi tumewawekea Nigeria utaratibu, mtu akitaka kusafiri kutoka Nigeria kuja Tanzania ni mpaka aombe visa.
Mm.
Lakini ukiangalia majirani zetu wote, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Zambia, hakuna anayeweka kizingiti hicho. Watu Nigeria wanapata visa wanapofika kwenye bandari zetu, wanapofika kwenye viwanja vya ndege wanapata visa wakati huo huo, hawangoja watakiwe kuomba ili wasubiri miezi miwili au wachagize ubalozi. Hili tumeshalipeleka kwenye vikao vya juu, linafahamika serikalini, viongozi wetu wa wizara wanalifahamu na nina imani kwamba wanalishughulikia vizuri, na labda muda si mrefu utaratibu huu utarejelewa upya kwa maana ya kuuboresha, kuwapunguzia hicho kikwazo watu wanaotaka kuwekeza Tanzania na kufanya safari za kitalii Tanzania.
Sawa sawa. Mm. Nakushukuru sana na Nigeria ni nchi kinara kwa uzalishaji wa mafuta, kwa utajiri wa mafuta. Sisi hapa nyumbani tuna changamoto ya bei ya mafuta kuwa juu zaidi ya 3,000 kwa lita moja. Sasa unatumia vipi nafasi hiyo pengine tupate mafuta labda kutoka Nigeria, kwa sababu tunaagiza kwa kiasi kikubwa Mashariki ya Kati, Saudi Arabia hasa hasa, na tukitoa Nigeria hapo inaweza ikawa rahisi kidogo, pengine labda mawazo yangu. Unatumiaje nafasi hiyo hapo kuweza kuturahisishia?
Nitakushangaza kidogo.
Eh,
Nigeria wanazalisha mafuta mengi tu, ni nchi ya kwanza kwa uzalishaji mafuta barani Afrika. Lakini hawana vinu vya kusafisha mafuta haya.
mm,
Wanauza mafuta tunasema mafuta ghafi.
mm.
Wanauza mafuta ghafi, crude oil.
Crude oil.
Sasa ili hawana refinery.
Mm. Ndio, ndio,
Sasa
ndio.
hivi Dangote ndo anajenga refinery. Baada ya refinery kuanza kufanya kazi itatusaidia sana kuangalia uwezekano wa kununua mafuta kutoka Nigeria.
Mm,
Lakini vile vile usisahau changamoto ya usafiri.
mm,
Maana mtu atoke bandari za Nigeria apite Durban Afrika Kusini, nda apande juu kuelekea Dar es Salaam, Tanga, Mtwara.
mm.
Kwa kweli bado hiyo ni changamoto, lakini haituzuii, maana
Ndio, ndio.
sisi tunafuata palipo na unafuu wa mafuta.
Mm,
Lakini na uzalishaji mkubwa wa mafuta, anauza mafuta yasiyosafishwa, anarudisha nchini mafuta yaliyosafishwa. Kwa hiyo bado ni changamoto, lakini mitambo, kiwanda anachokijenga Dangote, refinery yake yenye thamani ya mabili dola za Kimarekani zaidi ya bilioni 16, ikikamilika tu nadhani itakuwa ni fursa.
mm,
Lakini sio mafuta tu, hata mbolea.
mm,
Dangote anazalisha mbolea urea kwa kiwango kikubwa, anauza Marekani, anauza Brazil, anauza Argentina, anauza na baadhi ya nchi za Afrika Magharibi. Napo tunaangalia uwezekano kwa kuwa mbolea ina mahitaji na sasa hivi kuna changamoto za vita ya Ukraine huko. Kwa hiyo tunaangalia uwezekano Kama serikali inaweza ikaridhia ikaangalia unafuu wa bei, ni vizuri vile vile kuanza kuangalia uwezekano wa kununua mbolea kutoka kwenye kiwanda cha Dangote. Ni kiwanda kikubwa sana Afrika. Kwa hiyo uwezekano huo upo, na labda nikurejeshe nyuma ndugu yangu kwamba urari wa biashara kati ya Tanzania na Nigeria haujawa kuridhisha sana.
Kidogo ndio.
Kwa mfano kati ya mwaka 2016 na 21 Tanzania tuliweza kuagiza tani 7.7 milioni zenye thamani ya shilingi bilioni 11.5 kutoka Nigeria, lakini tuliwauzia bidhaa sisi katika kipindi hicho jumla ya tani 38.3 zenye thamani ya shilingi bilioni 107. Kwa hiyo urari wa biashara haujawa mzuri sana, ndio maana tunawachagiza wafanyabiashara, wazalishaji kulifikia soko hili kubwa la Nigeria ili mazao tunayozalisha yaweze kupata soko nchini hapa.
Ndio. Na hapo hapo sasa ni bidhaa zipi hasa ambazo zina soko huko? Kwamba wafanyabiashara wa huko wakizileta huko inakuwa ni rahisi, kama anateleza tu.
Ya, kama nilivyosema mwanzoni, bidhaa za katani, kahawa, mvinyo, chai na viungo vya chakula zinaonekana kuwa bidhaa ambazo Nigeria wanaziulizia sana na wanaweza kuziingiza kwenye soko la Nigeria. Kama nilivyosema, changamoto ni usafiri. Maana usafiri utaongeza gharama za mauzo na unaweza ukaziingiza Nigeria ukakosa soko kwa sababu ya bei.
Sawa sawa. Kuna changamoto za kiusalama pia ambazo zipo Nigeria. Hizi haziwezi kuathiri kwa namna moja ama nyingine labda biashara ama shughuli zetu hizi za kidiplomasia.
Kwa kweli unavyosema ni kweli, changamoto za kiusalama zipo, lakini serikali ya Shirikisho la Jamhuri ya Nigeria inafanya jitihada zote kukabiliana na vitendo vya ugaidi, utekaji nyara kwa ajili ya kudai kikombozi, ransom. Inafanya kila jitihada. Vipo vitendo vya hapa na pale, lakini hatuwezi kusema kwamba Nigeria nzima imegubikwa na vitendo hivyo. Ni uhalifu kama ulivyo uhalifu mwingine.
Sawa sawa.
Serikali inachukua hatua madhubuti, vyombo vyake vyote vya ulinzi na usalama vimeelekeza nguvu yake huko ili kupunguza wimbi hilo la uhalifu. Kwa hiyo hilo sio alijawa, si kikwazo sana, si kikwazo sana.
Sawa sawa. Aha. Dokta, kuna hii dhana ambayo imejengeka kwamba kuna utapeli mwingi sana Nigeria, yani kwamba wa Nigeria wana ile hali fulani vya utapeli, na rafiki yangu mmoja akawa na wasiwasi pia, na yeye ni mfanyabiashara. Pengine unaweza ukatutoa wasiwasi, hii dhana ambayo imejengeka kwa baadhi ya watu ina ukweli wowote?
No, mimi nadhani hiyo dhana haina ukweli wowote. Ukichukulia takwimu, Nigeria hii ina watu 215 milioni. Nigeria hii ina raia wake
Ndio. Naam.
25 milioni waliotapakaa duniani kote kutafuta, ni diaspora hao. Kwa hiyo vitendo vya kumpata na jinai moja hapa na pale ni tusishangae, lakini mimi nimekaa Nigeria hapa, vyombo vyao vya ulinzi na usalama vinafanya kazi usiku na mchana. Ndiyo, zipo taarifa za usafirishaji wa madawa ya kulevya, cyber crime, uhalifu wa kimtandao kama zilivyo kwenye mataifa mengine ya Afrika na duniani kote. Kwa hiyo hiyo haiwezi kuwa tishio, alimradi vyombo vya kudhibiti hali hiyo vimeimarishwa, na kwa kweli nchi hii ina vyombo madhubuti vinavyofanya kazi hiyo.
Sasa. Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiyo, na mimi nilikuwa na wasiwasi, lakini tangu niishi Nigeria, wa Nigeria ni watu wazuri, wafanyabiashara, watafutaji, wanakamata fursa.
Wasiwasi umeondoka. Naam, shukrani sana kwa kumalizia sasa. Tunajua Nigeria kuna fursa nyingi ambazo pia nyingine hatujazigusia. Kuna masuala ya kufanya vizuri kwenye sanaa kama filamu, michezo na vitu vingine. Lakini kwa ujumla wewe kama mwakilishi wetu huko, maono yako ama ndoto yako ni kufikisha uhusiano huu kwenye hatua gani? Kwa maneno machache sana.
Na Nigeria ni ina wasanii wazuri sana, wachezaji wa michezo ya aina zote wazuri sana. Unawasikia wanamuziki akina Davido, Wizkid, Burna Boy, Tubaba, Ramsey, waigizaji Ramsey Noah, Richard Mofe, Chinedu Ikedieze.
Kwa hiyo wapo. Kwa hiyo sisi tunafanya kila liwezavyo ili mahusiano yetu ya uwili vile vile yajikite katika diplomasia ya utamaduni na hata lugha ya Kiswahili. Hivi tunavyoongea, ubalozi umechagiza ufundishwaji wa lugha ya Kiswahili katika vyuo vikuu viwili vya Nigeria kwa kuanzia na Port Harcourt, na uhakika mwezi huu ujao, mwezi wa 8, makubaliano yatatiwa saini kati ya chuo kikuu cha Port Harcourt na chuo kikuu cha Dar es Salaam ili wabadilishane uzoefu katika ufundishaji wa Kiswahili na mitaala na vipindi na kadhalika.
Shukrani sana.
Vile vile chuo kikuu cha Ibadan kiko katika mazungumzo na chuo kikuu cha Dar es Salaam vile vile kuona uwezekano wa kuanzisha programu za Kiswahili chuo kikuu cha Ibadan. Kwa hiyo mahusiano yetu ya uwili yanachagizwa na diplomasia ya uchumi, diplomasia ya utamaduni, diplomasia ya jamii na digital economy.
Naam. Shukran sana. Asante sana balozi, na muda wetu umetuishia, lakini shukran sana, tumepata mengi kutoka kwako na kutakia kazi njema hapo.
Na mimi nakushukuru kwa kuwa nami na kunishirikisha kupata uzoefu wa Nigeria. Ubarikiwe.
Shukran sana. Pengine tutapata muda wa kuzungumzia pia taasisi nyingine hizo ambazo unaziwakilisha hapo. Ni Dr. Benson Bana, balozi wetu Tanzania nchini Nigeria na katika nchi nyingine 15 za Afrika, vile vile taasisi mbalimbali ikiwemo taasisi Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB, akizungumza naye akiwa Abuja, Nigeria, kutoka hapa Dar es Salaam, Tanzania. Asante sana kwa kuwa nasi na endelea kuitazama UTV. Shukrani sana.